Ukitaka kujua njia ya mkato, kula nauli. Ukitaka kuokota maokoto na vibes, kula na AMPLIFAYA, na mida ndio hii. Funga vioo, funga mkanda, we taking over mpaka 12 jioni on Clouds FM. Captain ni Millard Ayo baada ya G, King ni mimi baada ya B. Ikumbatie Clouds kutokea 88.5 Dar es Salaam. Right now ni time ya page namba 2. Sasa hivi ni mida ya page namba 2 kwenye AMPLIFAYA. Page namba 2 leo kwenye AMPLIFAYA inatokea kwenye guest house, moja kati ya guest house za jiji la Dar es Salaam. Ukitaka kujua location in details, tukio limetokea Sinza, Dar es Salaam. Hiki ni kisa cha kipekee ambacho sijakutana na kisa kama hiki kwenye huu mwaka. Ni kisa ambacho kinamtaja mwanamke ambaye inadaiwa alikuwa ni mfanyakazi wa guest house ambaye amekutwa amefariki ndani ya guest house. Na kifo chake ni kifo cha mauaji kwa sababu kuna kisu ambacho kimekutwa kina damu pembeni. Mwanamke mmoja ambaye ametambulika kwa jina la Isha Athumani amekutwa ameuawa ndani ya guest house maeneo ya Sinza Mori jijini Dar es Salaam leo asubuhi. Akizungumza na AMPLIFAYA, mwenyekiti wa mtaa wa Sinza Ali Mgaya amesema mwanamke huyo ni mhudumu wa hiyo guest house na alimkaribisha mteja wake ndani ya chumba chake. Na mteja huyo inaaminika kwamba ndiye ambaye anaweza kuwa amesababisha mauaji ya mwanamke huyo, na kimekutwa kisu chenye damu juu ya kitanda.
Naitwa Ali Mgaya, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Sinza A. Hapa tulipo ni eneo la Sesa Guest House, ipo ndani ya mtaa huu wa Sinza A katika barabara ya Uhuru. Ni kwamba usiku majira ya saa 9:15 nilifuatwa nyumbani kwangu na walinzi wetu shirikishi. Walikuja kunifuata na kunieleza kwamba kuna tukio la mtu kufariki ndani ya hii nyumba ya wageni hapa. Baada ya pale tukatoka kufika hapa tukakutana na mmiliki wa hii jengo, akanionyesha sehemu ambapo mwili huo upo, ni huku nyuma kwenye chumba hiki cha, yani miongoni mwa hivi vyumba vya guest yake. Kwa hiyo tulipomuuliza kuhusiana na mtu mwenyewe akasema kwamba ni mtu ambaye anaishi hapa hapa, kwa maana anamtumia kama ni mhudumu, lakini inavyoonekana naye anakuwa na shughuli zake nyingine ukiacha huo uhudumu ambao wanaufanya katika guest hii. Kwa hiyo tukamuona, baada ya kumuona tukathibitisha kweli kwamba kweli amefariki na mwili ule ulikuwa una jeraha. Kwa hiyo baada ya hapo tukatoa taarifa kwenye vyombo vya kipolisi ili tuone sasa taratibu nyingine zinafuata ili hatua zaidi zichukuliwe. Kwa hiyo nikatoa taarifa na bahati nzuri wamefika maafisa wa polisi wa ngazi tofauti tofauti, wataalamu wa masuala haya wamechukua vile ambavyo wanavihitaji kwa maana ya uchunguzi zaidi ili kubaini wahusika wa tukio hili ni akina nani. Ni jeraha liko kwenye eneo la mbavu, jeraha ambalo limeonekana ni la kitu cha ncha kali, na uzuri katika kupekua pekua mule ndani tumekikuta kisu ambacho kinasadikika inawezekana kimetumika kwenye haya mauaji. Bahati mbaya inavyoonekana, kwa sababu huyu mwenye gesi tulivyomuuliza alichosema ni kwamba tangu jana siku nzima yote hakumuona. Yeye mara yake ya mwisho kuonana naye ilikuwa ni usiku wa kuamkia jana, kwa maana tarehe 15 kuamkia tarehe 16. Kwa hiyo siku ya jana yote hakuwa amemuona, na yeye hakuwa na wasiwasi kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa mara nyingine akitoka hapa kwenda katika mihangaiko yake mingine pasipo kumtaarifu. Kwa hiyo hakuweza kugundua mara moja kwamba kuna tukio la aina hii katika jengo lake, isipokuwa usiku baada ya kuona hii hali mbona sio ya kawaida, huyu mtu mbona siku nzima imepita na usiku hadi majira haya, maana yeye alikuja kugundua majira ya saa 7, hadi majira haya yule mtu hamuoni. Kwa hiyo ikabidi afuatilie kwenye chumba, alipofuatilia ndo akakuta hayo mazingira na kutoa taarifa kwa watu wengine ili kuja kuona hiki ambacho kimejitokeza.
Okay. Rest in peace. Rest in peace kwa huyo mhudumu. Hiyo ni hesabu ya AMPLIFAYA kwenye page namba 2.